Mbunge wa Geita mjini Constantine Kanyasu amemshutumu mkandarasi anayetekeleza mradi wa uboreshaji wa miji Tanzania TACTIC mjini Geita, akimtaja kuwa hana uwezo, hana mtaji na anakosa wataalamu wa kutekeleza mradi huo kwa ufanisi. Kauli hiyo ya Kanyasu imekuja siku moja mara baada ya mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela kuagiza kuwa mkandarasi huyo asiongezewe muda zaidi wa kukamilisha kazi kwani ameshindwa kutimiza matakwa ya mkataba. Mradi wa TACTIC mjini Geita unatekelezwa na kampuni ya Sichuan and Bridge Group Corporation Limited huku ukisimamiwa na wahandisi washauri MS Luptan Consultant Limited na Safi Consultant Limited. Mradi huu unahusisha ujenzi wa kilomita 17 za barabara kwa gharama ya shilingi bilioni 22 ukiwa unafadhiliwa na Benki ya Dunia WB. Mkataba wa mradi huo ulisainiwa tarehe 25 Oktoba 2023 ukitarajiwa kukamilika ndani ya miezi 15 kufikia tarehe 19 Februari 2025. Hata hivyo, hadi kufikia tarehe 4 Machi mwaka 2025 utekelezaji wa mradi huo ulikuwa umefikia asilimia 37 pekee. Mkuu wa mkoa Martin Shigela ametoa maagizo hayo katika kikao cha bodi ya barabara, akisisitiza kuwa baada ya mkataba wa awali kuisha na mkandarasi kupewa nyongeza ya miezi mitatu, hatakiwi kupewa muda zaidi. Aidha, ameagiza ofisi ya katibu tawala wa mkoa kushirikiana na TAKUKURU kuchunguza iwapo fedha alizolipwa mkandarasi zinawiana na kazi aliyoifanya ili hatua zichukuliwe iwapo kuna ubadhirifu. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.